Habari gani mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa kurasa yetu Hajam Mtolya. Kwa mara nyingine tena leo nimekuletea mkasa ambao utapata elimu na kujifunza kupitia kwetu. Lakini kabla kuendelea nikukumbusha usisahau kusubscribe ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata hiyo taarifa zote na update mpya kutoka kwetu. Leo nimekuletea kisa hiki hapa. Kisa kizuri cha jamaa mmoja ambaye alikuwa karibu sana na Nabii Musa. Jamaa huyu yeye shida yake kubwa na maombi yake kwa Nabii Musa, alikuwa akimwomba, akamwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kupata muda, kupata uwezo wa kusikia kile ambacho wanazungumza wanyama. Naye aliomba zaidi, akiomba kusikia sauti tu za wanyama anaowafuga nyumbani kwake ambaye ni kuku na mbwa. Alikuwa akimsumbua sana Nabii Musa, lakini mwisho wa siku Nabii Musa akamwambia hapana, haliwezi kuwa hivyo, hiyo ni neema kwa neema za Mwenyezi Mungu, hivyo wewe huwezi kuzipata. Lakini baada ya masumbuko ya muda mrefu Nabii Musa akaona sihaba, basi akamwomba kwa Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia bwana yule aweze kusikia milio na sauti za wanyama. Basi Mungu hana ajizi kwa manabii wake na mitume wake, akalipokea, na yule bwana upesi akaanza kusikia sauti za wanyama. Na aliporudi nyumbani alitamani kusikia kikubwa kutoka kwa wanyama, huwa wanazungumza nini. Akiwa anakaa kusikiliza kwa kusubiria, punde akamsikia kuku akilalamika kwamba usinitafune, usinitafune. Yule bwana ikaamua kutoka nje na kutega sikio lake kuwasikiza sasa wanazungumza nini wanyama wale. Siku hiyo mbwa alikuwa amemkamata kuku, na mbwa yule alikuwa na njaa, hivyo alimkamata kuku kwa minajili ya kumla. Lakini kuku alimuomba sana, akamwambia usinile, usinile kwa sababu hata ukinila mimi utagombana na huyu bwana anayetufuga. Hivyo uwe na subira kwa sababu huyu bwana nimeona siku mbili hizi katika zizi mule ndani mbuzi wake amekuwa hana hali nzuri. Hivyo naamini yule mbuzi hana maisha marefu, atakufa. Hivyo atakapokuwa amekufa, yule bwana anajua hatakubali kumtupa, atamchinja, watakula nyama, nami nitapata chakula na wewe utapata chakula. Tena utakula mifupa na nyama za kutosha tu, hivyo wala haina haja mpaka unitafune. Yule mbwa alimuuliza, ni kweli au unanirubuni madi niweze kukuachia? Akamwambia ni kweli, nakwambia ni kweli kabisa, na kama ikiwa sivyo basi ruhusa niweze kunitafuna. Yule bwana akawasikia wakizungumza, akaenda kwenye zizi lake na kugundua kweli mle ndani mbuzi wake anasinzia sinzia. Alichokifanya akampeleka sokoni na kumuuza. Akasema hawa washenzi nimewakomesha. Na kweli yule alipomuuza siku mbili, yule bwana alimuuzia, akasema bwana, nimepata bahati mbaya, yule mbuzi ulioniuzia amekufa. Yule bwana akasema kumbe kweli haya wanayozungumza yako sawa sawa na wala hawajakosea. Basi akawa amekaa na kuwasubiria. Mbwa yule akamkamata tena yule bwana kuku, akamwambia wewe kuku, juzi umenidanganya, leo hata sikuachi, nitakutafuna kabisa. Kuku akamwambia wala sijakudanganya, ilikuwa ni kweli, lakini huyu bwana sijaelewa hata mimi kuwaje kumchukua yule mbuzi na kwenda kumuuza huko, lakini haijaribika kitu, wala usinitafune. Huyu bwana humu ndani kule kule katika zizi bado na mbuzi mwingine, naye pia anasinzia, atachinjwa, na yule mbuzi atakapochinjwa tutapata chakula sote, mimi pamoja na wewe, ila kwenye hili sikudanganye, ukinila mimi utagombana na muhusika na mwenye nyumba. Safari hii mbwa ikabidi awe tena mpole, akamwambia ninakuahidi kwa mara ya pili, lau kama sitoona kitu chochote humu ndani, basi nitakutafuna na sitojali bosi wetu atatufanya kitu gani, au sitojali bwana wetu kwamba atanifukuza au atanikimbiza na mapanga. Basi ule bwana akasikia tena kwa mara nyingine, akasema na maana ule ugonjwa bado haujaisha. Alichokifanya ni kile kile, akamchukua tena yule mbuzi mwingine na kumpeleka sokoni kumuuza. Na kweli baada ya kumuuza yule mbuzi kule alipokwenda kuuzwa, siku moja tu baada ya kununuliwa akafariki. Taarifa akazipata, yule bwana akasema kweli nimethibitisha ya kuwa hii habari ni za kweli. Yule bwana alifurahi na aliona haja na umuhimu kweli kweli wa kusikia sauti za wanyama. Alihisi lau kama asingesikia angepoteza vitu vingi sana. Lakini sasa safari hii akakaa tena kuwasikiliza. Yule mbwa akamkamata tena kuku, akamwambia safari hii mama yangu nakwambia siwezi kukuacha, nitakutafuna hapa pasina kujali bwana wetu au bosi wetu atanifanya nini. Kuku akamwambia la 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 la, Usifikie huko, hata ukiniua mimi itakuwa haina maana, kwa sababu bosi mwenyewe naye pia nikitazama katika rada za uhai wake, huyu bwana anakaribia kufa, kama si leo basi kesho. Hivyo basi kuwa na subira, huyu bwana akifa watakuja watu hapa watapika mashughuli, tutakula, tutakunywa na mpaka utasaza. Mbola akamuuliza ni kweli? Akamwambia ndiyo, kwa nini niogope? Yule bwana baada ya kusikia sauti ile, taharuki ikawa kubwa. Taharuki ikawa kubwa, mbio zake moja kwa moja mpaka kwa bwana Musa. Musa, Musa, nimekuja, ni nini nilichokisikia? Musa akamuuliza, vipi? Na kuna habari gani huko? Mbona umekuja mbio mbio? Yule bwana kwa hofu na wasiwasi akamjibu bwana Musa, yule kuku na mbwa nimewasikia wakizungumza kwa sauti zao kabisa kuwa ninakaribia kufa, na kama si leo basi kesho. Hebu niombee Musa kwa Mungu aweze kunisamea, au kama kuna siku zangu basi azisogeze mbele kidogo. Musa alicheka sana na akamwambia, haya ni katika kadari za Mwenyezi Mungu ndio alipanga. Kifo kilipangwa kwako kwa mara ya kwanza ya mbuzi ukakikimbiza. Kifo kilipangwa tena kwa mara ya pili ya mbuzi ukakimbiza. Sasa kimekuja kwako, hakuna namna tena kukimbiza. Tukikubali na kukipokea wakati wake kwamba utafanyaje, umeshakuwa umeshafika. Yule bwana alilia sana. Alilia sana kwamba bwana Musa amwombee kwa Mwenyezi Mungu ili amsogezee siku mbele kidogo. Basi tuna nini la kujifunza? Alichokupangia Mwenyezi Mungu tushukuru nacho, na alichompangia mwingine basi tushukuru nacho, maana hicho ndicho alichokadiria kwao, na hicho ulichokuwa nacho ndicho Mwenyezi Mungu alichokadiria. Usiwe na tamaa ya kuhitaji yale ambayo mengine hayapo katika uwezo wako kawaida. Mwenyezi Mungu anatufahamu vizuri watu wake. Msimuliaji wako siku ya leo bado ni mimi Hajuam Mtolya. Nikukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lolote kwa ajili ya maoni tutalipokea na tutaweza kulifanyia kazi. Nikushukuru tena na bye bye.